Wengine tukiachana hata sauti si kukua. Ni manake baada ya kesha ambao tuliomba, tulikesha na kuomba, shetani alitaka kujitukuza kusema ni yeye anasemanga, lakini alikuwa ameshindwa. Okete ashereirwo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekuja kama amechelewa. Ni manake Mungu alinirejeshea sauti yangu na ninalo kila sababu ya kumshukuru. Ninalo kila sababu ya kumuinua. Ni manake hakika yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ninasikia niko na furaha ndani ya moyo wangu. Ni manake si jambo la kawaida kusimama mbele yenu, na ninanyenyekea chini ya haya madhabahu, chini ya mtumishi ambaye amesimama nasi, ambaye ni Reverend. Ninanyenyekea sana chini ya hayo mafuta, na ninashukuru Mungu kunipa hiyo nafasi ya kusimama katika madhabahu haya. Kwa hakika Mungu amenitendea na nasikia furaha ndani ya moyo wangu.
Amen.
Ni manake hata kuvuka na kuingia hiyo hatua nyingine ambao ninaingia si jambo la kawaida.
Amen. Amen.
Silichukulii likiwa jambo la kawaida. Ni manake yote imegharimu ushindi wa Mungu.
Amen.
Ni vita nimepigana, nimepitia mambo magumu na mazito, ndio nikasimame nikaitwa hilo jina ambalo ninaitwa siku ya leo. Lakini kwa hivyo ninaambia huyu Mungu atethwo ciana thekerera. Thũ ciana thekerera ikaiga ndingĩtoria, nowe mwathani wakwa wanandũĩrĩra guoko gwaku baba kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria maatoria. Hakika mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mshindi ndani ya Yesu. Ni manake ni yeye ameniwezesha kuvuka mpaka huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni tarehe 1. Haleluya.
Amen.
Ni tunaanza mwezi mpya. Na tukianza mwezi mpya ni mwezi ambao tunafaa tuunenee baraka. Ni manake ni mwezi wa 9.
Amen.
Mwezi wa 9 neno linatuambia, ama kupitia kwa unabii mara nyingi sisi husikia mwezi wa 9 ni mwezi wa baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni manake mwezi wa 9 ndio hata yule mama akiwa mjamzito yeye hujifungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama akiwa mjamzito baraka zake hukuja baada ya miezi 9.
Hallelujah.
Na sasa ndio tumeingia mwezi wa 9. Na kama tumeingia mwezi wa 9, ni mwezi wa 9 ambao uko na ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na hakika ni mwezi wa ushindi.
Kabisa.
Mimi kwangu ni mwezi wa ushindi.
Amen.
Na ninalo kila sababu ya kumshukuru. Ni manake hakika ni huo mwezi ndio nitashuhudia ushindi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni mwezi wa 9 na mwezi wa ushindi, hakika tunatarajia kuvuka ng'ambo hiyo ingine na kunyakua baraka zetu.
Zetu.
Kunyakua baraka zetu. Ni manake kile chote ambacho umekuwa ukikimbishana nacho, kile chote ambacho Mungu alikuahidia, hakika ni wakati wake akakitimize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyekuja kama moyo umeinama, hakika tumainia huyu Mungu.
Amen.
Useme ni siku nyingi sana nimebeba huu mzigo, lakini huu mzigo naenda kuweka chini.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Ni manake ni mwezi wa 9, na mwezi wa 9 ni mwezi wa baraka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima utatoka huu mlango ukiimba wimbo mpya ambao ni wimbo wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nani yako tayari kutoka na baraka zake hapa? Haleluya. Kila mtu. Ebu wewe uliyekuja na matumaini, wewe uliyekuja na matumaini ndani ya moyo wako, pokea hiyo baraka. Ni manake hiyo baraka iko ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ni mwezi wa 9, hiyo baraka umeibeba miezi mingapi ndio ikawe ya kutimia? Ndio ikawe ya kutimia, umeibeba miezi kadhaa, si ni kweli?
Kweli.
Lakini huu ni mwezi ambao ni wa kuweka mizigo yote chini na kuvuka ng'ambo ile.
Hallelujah.
Tuliambiwa na mtumishi wakati fulani alipokuwa na ubiri ya kuwa tumevuka mto Jordani, na kwa hakika mimi ninaamini ya kuwa tumevuka mto Jordani.
Amen.
Ni manake ni mwezi ambao tunaenda kuingia katika baraka. Hata tukiwa katika taifa, Mungu anakuja kujitukuza ndani ya taifa letu.
Amen.
Ni manake ni huo huo mwezi wa 9 ambao tunavuka na kuingia katika nchi nyingine ambao ni nchi ya ushindi, ambao ni nchi ya baraka.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Na ni manake Mungu akajitukuze, lazima akasimame kama Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Vita vimesimama, vita vimejaribu kuinuka, ndio ule mtoto asije akazaliwa. Haleluya! Ndio ule mtoto asije akazaliwa. Na hakika wakati ambao mtoto huzaliwa, mama hupitia mambo machungu sana. Ile uchungu anashikanga tumbo, anazunguka akifanya mambo fulani na kwa fulani. Nyinyi ni wamama, mnaelewa. Wamama wanajua, wanaelewa. Wazee hawawezi wakaelewa hapo. Lakini kabla huyo mtoto afike, lazima ule mama apitie uchungu.
Amen.
Na ule uchungu ndio tunaopitia kwa wakati wa sasa tukiwa kama taifa la Kenya. Na hakika huu mwezi wa 9 ndio mwezi ambao Mungu anakuja kujitukuza.
Amen.
Ndio mwezi ambao Mungu anakuja kusimama nasi.
Amen.
Ndio Mungu anakuja kusimama na wote walio wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote yamtumainiaye hakika hakuna otire kuhotwo.
Amen.
Otire kuhotwo. Ule aliyeimba ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩguo. Hakika hatujui kushindwa ni kama nini. Ni manake ushindi uko upande wetu. Haleluya.
Amen.
Tumevuka na tumevuka huo mto ambao tunaenda kunyakua baraka zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hakika wacha tujiandae kuvuka ng'ambo hiyo nyingine ambao ni ng'ambo ya mambo mazuri.
Amen.
Ng'ambo ambao ni ya baraka.
Amen.
Ng'ambo ambao ni ya ushindi.
Amen.
Kibali cha Mungu kitembee pamoja nasi.
Amen.
Haleluya. Na the moment kibali cha Mungu kimetembea na taifa, hata wewe mwenyewe mwenye umekalia hicho kiti, hakika baraka za Mungu ziko juu yako.
Amen.
Ni manake taifa likibarikiwa, hakika hata wewe baraka uko nazo.
Amen. Amen.
Tuliambiwa ni mwaka ambao tutashuhudia matendo makuu ya Mungu.
Hallelujah.
Hakika baraka za Mungu zinaenda kunyesha kama mvua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaenda kunyesha kama mvua. Na kama zinaenda kunyesha kama mvua, hakika wewe uko tayari kupokea zako. Wewe umekaa chini ukajiuliza swali, ukajiuliza hakika mimi niko tayari kupokea zangu ama unataka zikupite? Haleluya.
Amen.
Uko tayari kupokea zako?
Kabisa.
Acha tuingie katika neno, na neno la leo litatoka katika kitabu cha Mwanzo 21. Genesis 21. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitasoma. Na neno linasema, Bwana akamjia Sara alivyonena. Bwana akamjia Sara kama vile alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana akamjia Sara. Haleluya.
Amen.
Alimjia Sara. Sara alikuwa na nini ndio Mungu amjie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara aliishi kwa kilio. Kilio ambacho alikuwa amelia kwa miaka mingi. For 90 years, si mchezo. Wewe una imagine uko na kilio ambacho umebeba miaka mingi bila kukieka chini ama bila msaada wa mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alimjia kama vile alivyosema. Neno linatuambia kama vile alivyosema. Ni manake alikuwa amemwahidi hapo mbeleni ya kuwa atakuja na atakuja na njia yake na kwa wakati wake. Na ndio unasikianga tukiambiwa God's time is always the best time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake wewe ni wakati wako ni wakati wako na mawazo yako ni yako, lakini Mungu anakuanga na mawazo yake ambaye anakuanga amekuwaza. Hakika anajua kwa wakati fulani ndio nitatimizia yule dada, ndio nitatimizia yule ndugu kwa wakati ule unaostahili. Na ndio kwa maana tunaona Sara alingoja kwa miaka mingi, na Sara alisimama akiwa hana la kufanya, lakini yeye naye hakukosa tumaini. Aliweka tumaini lake kwa Mungu. Hata wewe umebeba mizigo na umebeba mizigo kwa miaka mingi, lakini ni wakati wako Mungu akujie kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa Mungu ajitukuze sasa. Ni wakati wa Mungu akaonekane. Ni manake huo huo wakati ambao Mungu amekuahidi mambo yako. Umekuwa ukikuja huduma, unakuja unaambiwa Mungu amekuahidi hili, Mungu amekuahidi lile, lakini unanyamaza, unashangaa, kwani hili ambalo Nimekuwa nikiahidiwa litatimia lini? Watu wengi hujiuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake hayo ni mawazo yako, huo ni muda wako ambao unataka yale yakatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa Mungu unapofika, lazima Mungu asimame.
Amen.
Lazima Mungu aonekane.
Amen.
Na ndio huo ndio wakati ambao tunaona ya kuwa Sara Mungu alimjia kwa wakati wake. Tuingie verse 2. Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara alizaa ama hakuzaa?
Alizaa.
Mungu alikuja kwa wakati wake, ule wakati ambao ulifika, ambao akasikia ya kuwa ni wakati niende nikambariki Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposikia ya kuwa wakati ambao ni wa kumbariki Sara umefika, alienda na akambariki. Na by the time alimbariki Sara, hakika bwana yake ama mzee wake alikuwa wa miaka 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mzee amengoja baraka miaka ngapi? Angekuwa mzee wa siku hizi za leo, angekuwa alikanyanga ile mlango na akatoka. Yeah? Angekuwa aligonga frame. Lakini ni manake yeye na yeye alikuwa yule mzee ambaye alikuwa amesimama na kumtumainia Mungu. Hakufa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisimama na ile ahadi ambayo Mungu aliwaahidi ya kuwa Mungu atakuja kufanya nini? Atakuja kuwabariki. Na hakika kwa wakati wake tunasikia ya kuwa baada ya miaka 90 ama Sara akiwa na miaka 90, hakika alibeba mimba. Mimba ambayo ilikuwa ni mimba ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio tumebeba siku ya leo. Hiyo ndio tumesimama nayo siku ya leo. Hiyo ndio tukuete thĩinĩ witũ ũmũthĩ. Hiyo ndio tumebeba, na Mungu lazima akuje ajitukuze kwa wakati wake unaofaa.
Amen.
Na ndio kwa maana unasikia kila mtu ana wakati wake wa kuahidiwa baraka, na kila mtu ana wakati wake ambao ni wa kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakika kama ametuahidi, tunaambiwangwa ahadi zake ni ndio na amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lile lolote hutoka kinywani mwa Mungu hakika upotelea bure.
Amen.
Hakika kama amekuahidi na umeweka tumaini lako kwake, lazima huyu Mungu atasimama.
Amen.
Lazima huyu Mungu atajitukuza ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ni manake ni wakati wako ambao ni wakati umefika, wakati wa kuzaa ile baraka.
Yes.
Hakika wacha niwaambie mandugu zangu na dada zangu, hakuna mtu yoyote ambaye hupata baraka kwa urahisi. Baraka lazima utailimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utapitia mambo yaliyo magumu na machungu. Lakini unafikirianga Mungu ni kuona hakuangi akiona. Kwa hakika anakuanga akiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuanga akiona, lakini tunakuanga tuko kwa ratili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aone patience yako, aone kama utakufa roho, eh? Uachane na yeye, uamue kufuata njia zingine. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa kutimiza. Wewe ukisimama na usimame na huyu Mungu, kwa hakika wacha nikwambie, hata kuaibisha.
Amen.
Hata kuaibisha.
Amen.
Si tumesikia hata ushuhuda hapa, eh? Kwa hakika tulikuwa na huyo dada, lakini mimi hakuniambia, hata hakuniambia lolote ati venye anaenda kupata mbele, lakini Mungu wake alitenda kwa wakati wake.
Amen.
Eh? Tulienda ama tulipitia yale yote tulipitia. Tulikutana na yeye na huko 160. Yeye alikuwa zake, mimi nilikuwa zangu. Lakini wacha nikuambie, Mungu wake alikuja kwa wakati unaomstahili.
Amen.
Ni manake huyo na yeye alimtumainia huyo Mungu. Akaambia Mungu wake, kwa hakika Mungu, najua hakuna aibu kwako.
Ni kweli.
Na Mungu hakukubali aibike. The same same way Sara alifanya. Sara alisimama na Mungu wake. Na aliposimama na Mungu wake, Mungu wake na yeye akaja kwa wakati wake uliomstahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa alikuja kwa wakati wake uliostahili, wewe Hiyo mimba yenye umebeba miezi 9, hizo miezi kutoka Januari mpaka mwezi ambao tumeingia siku ya leo, wewe ni nini hiyo unaweza ukamuomba Mungu akakuaibishe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna chochote kile umemuomba ukasikia hajakutimizia? Bwana Yesu asifiwe. Ni manake Mungu anakufahamu zaidi.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Na wacha nikwambie, ule wake mwenye anapenda lazima ampitishie kwa mambo. Ni manake ni mtihani. Na huu mtihani lazima tukaupite.
Amen.
Na hatutaupita tu kwa urahisi. Lazima tupitie mambo ambayo ni ya kutupima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu lazima atupime, ajue geji yetu na yake zinapelekana aje. Ni kweli? Na akiona umesimama, ungikorwo wihandite na ukarugama nake, Ngai ndangĩgũconora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akakuaibisha. Ni manake ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka.
Amen. Amen.
Na ni lazima akasimame na wale wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ikiwa alisimama na Sara, akasimama na Abrahamu. Abrahamu ungemuuliza angekwambia ya kuwa yeye ni mzee. Ni ukweli?
Ni kweli.
Hata hangetarajia baraka kama ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angetarajia baraka kama ile. Ni manake angejiangalia akajiuliza aje, mimi na hii miaka yangu, hii baraka ya mtoto itatoka wapi? Lakini wacheni niwaambie watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Na Mungu ni wa kutenda.
Amen.
Na lolote lile ambalo Mungu ahidi ni lazima akalitimize.
Amen.
Hakika alileta kicheko katika boma la Sara.
Amen.
Hakika ni gwathekirwo.
Amen.
Kulichekwa na wakafurahia, wakaona ushindi wa Mungu.
Amen.
Na hicho hicho kicheko ndicho Mungu anaenda kuachilia siku ya leo.
Amen.
Hicho hicho kicheko ndicho Mungu anaenda kuachilia katika maisha yetu.
Amen.
Katika huu mwezi hakika tutacheka hata sisi.
Amen. Amen.
Ni manake tumebeba mizigo miaka mingi, tumebeba miaka mingi na miezi mingi bila Mungu kujitukuza. Lakini wakati wake ambao ni the 11th hour ikifika, hakika lazima Mungu atutimizie.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Mungu akatutimizie.
Amen.
Ni manake ni Mungu wa majira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, he's a God of seasons.
Yes.
Na the moment ameahidi, anajuanga atapitia njia gani. Usiwahi kaa chini hivi ungoje ati naona kama Mungu atapitia njia hii, naona kama Mungu atapitia njia ile. Kwa hakika wacheni niwaambie, Mungu ndio ujua njia atakayepitia. Mungu ndio ujua atatumia nani ndio akuwe stepping stone yako, ndio uvuke uingie katika ng'ambo hiyo nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na that is why ninawahimiza siku ya leo, wewe uliyeingia katika shina la Mungu siku ya leo, usije ukainama roho, usije ukajidharau.
Amen.
Hapana, jiachilie mbele za Mungu.
Amen.
Mwambie Mungu kwa wakati wako.
Hallelujah.
Mungu kwa wakati unaostahili. Wacha nikaone mkono wako, wacha nikaone ushindi wako, wacha kibali chako na nguvu zako zikanifuate.
Amen.
Ni manake shetani na yeye halalangi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani halalangi, na ndio unasikianga hizi sauti zingine zinakuongelesha, ama hata shetani anapitia tu kwa mtu, anaweza tumia servant kama hapa, usikie akiuliza ama akikwambia unapitia hayo na bado unaombanga. Bwana Yesu asifiwe. The moment umeulizwa hivyo ndio ufanye nini? Ndio uiname roho, ndio utoke katika wema wa Mungu. Na wewe usikubali kuwaifika hapo. Ni manake the moment utasikiza zile sauti, hakika Mungu atakuondokea. Na usikubali pakafika hapo ambapo Mungu atakuondokea. Simama na huyu Mungu, tembea na njia za Mungu, mtumainie yote, hata upitie milima na mabonde, hata upitie kwa mekuru na ado, hizo zote. Ukipitia hizo zote, simama na huyu Mungu. Ni manake huyu Mungu kwa wakati wake Hakika atajitukuza na atasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lazima atasimama, lazima atatenda, lazima atajitukuza.
Amen. Amen.
Ni manake ni Mungu wa kujitukuza.
Amen.
Alijitukuza kupitia kwa Sara.
Mm.
Baada ya miaka mingi akaleta kicheko.
Amen.
Baada ya miaka mingi akaleta furaha katika lile boma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni manake boma bila watoto, hakika ni wengi wanalia usiku na mchana wakiuliza Mungu maswali.
Amen. Mm. Ni kweli.
Mungu, nilikukosea wapi? Haukunibariki na uzao wa tumbo langu.
Mm.
Lakini Sara alisimama na matumaini.
Amen.
Sara alisimama na Mungu naye akajitukuza.
Amen. Amen.
Mungu naye akatenda. Ni manake ilikuwa makusudi yake akatende kwa wakati wake unaostahili.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hata wewe uliyeingia katika shina la Mungu siku ya leo, ukiwa na mizigo ambayo umebeba mizigo ambayo imekulemea siku ya leo, ikiwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 ni mwezi wa baraka.
Amen. Amen. Amen.
Jitabirie, ambia Mungu ni mwezi wa maono, ni mwezi wa kutimiza, ni mwezi wa ushindi.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Wacha nikapokea hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni manake ukimtumainia na ukimtarajia, hakika lazima atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kunaye mtu ambao unifurahisha na ufurahisha moyo wangu
Mm.
ni huyu mama. Huyu mama ambaye anajiita Jane Muthoni, eh?
Mm.
Wa hapa kwetu. Huyu wa hapa kwetu.
Mm.
Eh? Huyo hata apitie mambo magani, akose fees, watoto atakaa nao hapo, hata ambiwe apeleke watoto children's home.
Mm. Mm.
Eh? Si alikuwa si jana ametuambia alikuwa ameambiwa apeleke watoto children's home.
Mm.
Lakini Mungu wake ni Mungu wa ushindi.
Mhm. Amen.
Na hakika si alimshindania.
Amen.
Eh? Alimshindania. Ni manake yeye naye hajawahi waachilia Mungu wake. Hata kama inafikanga muda anakaa ni kama shetani anamnenea kwa masikio yake, yeye naye anajua kupuuza ile sauti.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is the same way Sara alipuuza sauti zozote zile ambazo zilikuwa za kumnenea ili asije akapokea baraka yake.
Mm. Mm.
Ni manake angelisikiza masauti zingine ambazo zilikuwa zikinena, hakika hangepokea ile baraka.
Ni kweli.
Ile baraka ya hiyo mimba hangeipokea.
Mm.
Lakini kwa ajili Mungu alitaka kujitukuza, lazima angejitukuza ndani ya Sara, hata kama ako na hiyo miaka yote ama hizo miaka zote ambazo alikuwa ambao ni ya kungoja.
Mm. Amen. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu alijitukuza.
Amen.
Wacha niwaambie ya kuwa unaweza kuwa unaombanga Mungu, unaona ni kama Mungu hatimizi ama hasikii maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha niwaambie kunazo majibu matatu ambaye Mungu humpa mtu. Unaambiwangwa aidha akupe,
Mm.
ungoje, ama aachilie hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa tuko katika ile harakati. Unaweza kuwa umengoja hizo miaka zote, lakini wakati wa Mungu ukifika lazima akaachilie ile baraka.
Amen.
Ni manake tunaweza kuwa tuko wakati ule ambao ni wa kungoja ile baraka ndio Mungu akaitimize ndani ya maisha yetu.
Amen.
Ama tunaweza kuwa ameshatutimizia.
Amen.
Hakika kama mimi amenitimizia.
Amen.
Na ninamshukuru.
Amen.
Ninamshukuru. Ni manake haingekuwa ni kwa uwezo wake, hakika singechukua hiyo hatua, singeweza kufika hatua ambayo nimefika, lakini yote ni kwa ushindi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa umetimiziwa, umengoja, ama haitaki hata hiyo wenyewe unaitisha hata kupa.
Mm.
Ni manake si mapenzi yake ukapate hiyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa tukijiambia, naishingi kuambia Mungu hivi, naishingi kulilia Mungu anisaidie hili, lakini si mapenzi yake Mungu lile jambo likawe la kutimia. Kwa hivyo alilikanso, na usingoje akwambie nililikanso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe uingie katika Macho yako ya kiroho na masikio yako ya kiroho uyafungue, ili Mungu anene na moyo wako, akuambie lile jambo ama lile the answer of your prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama anataka kutimizie, akwambie nataka nikutimizie. Kama anataka ungoje, utajua kabisa uko katika waiting list. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Mungu alikufungia akasema hiyo si hiyo baraka nataka. Wewe unaona hii ndogo, lakini mimi niko na hii ingine kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaambiwangwa tuikarage tuiguete, tukange kama tumejisikia. Ni manake tukipitia haya mambo na haya majaribu ambayo tunapitia usiku na mchana, hakika kwa wakati wa Mungu lazima Mungu atajitukuza.
Amen.
Ikiwa alijitukuza kwa Sara, lazima hata sisi atajitukuza ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alileta kicheko kwa Sara, lazima hata kwetu ataleta kicheko.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ataleta kicheko. Na ndio Mungu alete kicheko mahali unakuanga umepitia. Unakuanga umepitia mambo machungu na mambo mazito. Unakuanga umefinyiliwa pale kwa kakona. Unajaribu kujigeuza, unajaribu kujipendua, lakini haugeuki na haupenduki. Ni manake ni wakati wako ambao ni wakati wa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu tujaribu kulingana na uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, ukiona Mungu akikuletea jaribu, anakuanga akijua huyo mwenye nimepatia hiyo mtihani hiyo, ni manake ni mtihani. Hakika lazima ataitoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jaribu lolote lile ama mtihani wowote ule ambao utakaopewa, hakika ambao utakao kuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake Mungu anakuanga ameweka katika latiri, anajua hii roho inakuanga hivi, hii ingine inakuanga vile, hii ingine inakuanga hivi. Unaona, ni manake sisi ni watoto wake na anatufahamu zaidi. Na kama anatufahamu zaidi, anatuleteanga mtihani kulingana na roho yako ilivyo. Na hakika akijua ni mtihani ambao ninaleta, na hakika juu huyu ndugu yuko hivi, huyu dada yuko hivi, lazima mtihani atatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Mungu akajitukuze.
Amen.
Lazima Mungu akasimame.
Amen.
Lazima Mungu akatushindanie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninawahimiza siku ya leo, tukienda kuanza mwezi mpya, tabiria huo mwezi. Ambia Mungu, nataka huu ukawe mwezi wa ushindi.
Amen.
Ukawe mwezi wa baraka.
Amen.
Ati zile zote zenye ziliekwa obstacle na shetani, akaeka vizuizi na akaeka pingamizi zake. Uzifungulishe na huu mwezi. Ndio hizo baraka zikaweze kufanya nini? Hizo baraka zikaweze kutimia na zikaweze kufika mikononi mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni manake zinapofika mikononi mwetu, kwa hakika hapo ndipo Mungu analetanga kicheko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo kicheko kinaingilianga, ambacho ni kicheko cha baraka. Unakuta kule ulikuwa umewekewa roadblock, Mungu amebomoa.
Amen.
Ameng'oa roadblock, amesonga na wewe.
Yes.
Ukavuka ng'ambo hiyo nyingine ambayo ni ng'ambo ya baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika siku ya leo na siku zote unapoendelea kwa huu mwezi, endelea kuclaim kile ni chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungulishe, ni manake ni mwezi wa ushindi.
Amen.
Ni manake mwezi wa 9 unapofika ni mwezi ambao Mungu anakuanga ako tayari kuachilia baraka. Na tumeona hakika baraka hukuja na njia nyingi.
Amen.
Baraka hukuja kupitia kwa mimba. Lazima tukaibebe. Lazima tukaisukume kwa miezi kadhaa.
Yes.
Si tumeona Sara alisukuma.
Kweli.
Na baada ya Sara kusukuma kwa hiyo miezi yote ambayo alisukuma, ushindi wa Mungu ulikuja kuonekana.
Amen.
Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si alimzaa Isaka? Alimzaa Isaka. Na Isaka naye akawa ni baraka. Akawa ni baraka ndani ya boma lile.
Amen.
Ule Isaka ndiye alileta kicheko katika boma la Sara. Ni manake kama hangelimzaa Isaka, hakika lile boma lingekuwa katika huzuni bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangekuwa katika Kilio ndani ya mioyo yao, lakini Mungu alikuwa tayari. Mungu alikuwa tayari ajitukuze na ajionyeshane, na ndiyo kwa maana kwa muda wake, kwa majira yake, Mungu alifika na akaachilia baraka ambayo ilikuwa ni baraka ya ajabu. Alimzaa Isaka. Isaka baada ya kubebwa miezi 9.
Mhm.
Baraka ilikuja baada ya miezi 9. Na ndio nasema tuko mwezi wa 9.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko mwezi wa 9. Kama tuko mwezi wa 9, wacha tufungulishe baraka zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tufungulishe baraka zetu. Ni manake ni mwezi ambao ni wa kuzaa.
Hallelujah.
Mwezi wa kuzaa.
Amen.
Wewe mwenye ulikuwa unaona njia zimefungika, huu ni mwezi wako. Tabiria huo mwezi.
Amen.
Ambia Mungu, Mungu ni mwezi wangu. Ni mwezi wa ushindi.
Amen.
Ni mwezi wa baraka.
Amen.
Ni mwezi wa kibali.
Amen.
Wacha Mungu ashuke na ashuke na njia atakayeshuka nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni manake akishuka, hakika kicheko kinaingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kicheko ambacho Sara alicheka kinaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the moment kicheko cha Sara kimeingia, sasa we anza kujihesabu, hakika mimi ndiyo Sara kutoka muda wa saa hizi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kujihesabu ya kuwa mimi ndiyo